Yeah.
Sawa bwana, kuna mwamba tunamuona hapa anaingia.
Yes, Lony Bway hapa hapa, siondoke hata kabisa.
Ngoja tupige na story kabla tuendelee.
Mambo vipi?
Fresh.
Mzuka?
Bwana, hebu ujitambulishe kwanza hapo.
Eh?
Jitambulishe watu wakujue, kwa sababu underground watu wanakuonaga tu karibu.
Bana, mimi naitwa Lony Bway.
Sawa, ni Lony Bway tunatambua, lakini kuna Watanzania ambao wanakufuatilia live now hawajui wewe ni nani.
Mimi naitwa Lony Bway. Mimi ndo nimekuja anyway yo, party people, kwa watu wote ambao wana enjoy good music, good entertainment na swala lolote ambalo linahusiana na music. Mimi naitwa King Gnex, yes. King Gnex ni head of operation, Havoc, Spirit na Barometer. Of course, I've been in the showbiz for quite some time. Au vipi? Big shout out to Clouds Media, by the way. Big shout out also to all the media and especially Top Level. You know, I don't need to say no more. But anyway, kifupi ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo mi huwa na appreciate ni pamoja na kwamba pale ambapo any artist who's, yani unajua mtu kama msanii au mtu ambaye anataka kufanya chochote kile, iwe labda anataka kujenga, anataka kufanya chochote, just name them. Kuna kitu kimoja kinaitwa udhubutu. Na ujue industry, yes, the industry of Tanzania, the industry of Africa, the industry of the world is forever virgin. Nikimaanisha kwamba industry ya Kitanzania, industry ya Kiafrika, industry ya dunia siku zote ipo virgin, nikiwa na maana kwamba mtu anaweza kuja kwa staili yake kwa njia yoyote vile, kwa sababu tuna genre nyingi za muziki. Kuna hip hop, kuna charanga, kuna apart from hip hop there's R&B, there's a lot of different type of music, there's soul, there's salsa and all that. Lakini ukimwangalia mtu kama Lony Bway ni msanii ambaye yeye pia ameamua kwamba aje kwa engo yake, au vipi? Kwa njia moja au nyingine, mimi kama head of operation of High Spirit au head of operation ambayo eneo ambayo anakuwa ana release EP yake, sikuwa na issue yoyote ambayo inanizuia mimi kumsupport yule, au vipi? Kwa sababu ukiangalia kwenye bana kwa njia nyingine ambayo labda cameras will never will display, kuna watu ambao inabidi tuwape shout out, au vipi? Kuna Clouds Media, kuna Boomplay, kuna Sound Solution, kuna Visudi and all that, unaona? Ni watu ambao wamekuwa wakisupport talent kuanzia kabla hata Lony Bway. Mimi nina imani, sababu ukipiga mahesabu ya Lony Bway huyu hadi Cloud na ukapiga mahesabu ya Clouds, ina maana Clouds imeanza kusupport wasanii kabla hata Lony Bway hajajua kwamba yeye atakuwa Lony Bway, au vipi? But kwa kifupi, the only thing is kwamba we're supporting the good music, we're supporting the good talent, na mziki ukiwa mzuri unajiuza. Ushanielewa? Mziki ukiwa mzuri unajiuza, au hauhitaji kumtafuta DJ wangu wa club ili acheze mziki wako au DJ wa radio acheze mziki wako. Mziki au kizuri kinajitembeza, yani everything runs out and all that, au vipi? Lakini kwa kifupi, I don't want to take his prime. Huyu ndo the man of the hour. Naomba for tonight, sehemu yote na anywhere that everybody is doing his thing, naomba wamzingatie, ana mengi sana ya kudeliver na ya kufanya nyie mkaweza kuenjoy Lony Bway. All right. I appreciate you guys. Lony, bless you.
Asante sana.
Okay, sawa. Lony Bway, hapo hapo tuendelee. Mchongo mzima unataka kuzungumzia muziki sasa imekuwa na mambo mengi sana.
Yeah.
Kiki zimekuwa nyingi. Vipi kwako? Upo tayari kukabiliana na mambo yote ambayo utakutana nayo?
Yes, niko tayari kukabiliana na kitu ambacho najua mashabiki sometimes tunaweza nikafanya maisha ya kawaida alafu mashabiki wakaenda kuyachukulia kama ni kiki. Siko tayari kufanya kiki ambayo iko planned kabisa ni kiki, lakini kuna vitu ambavyo mashabiki wenyewe wanaweza wakavitreat kama kiki. Yes, kwa muziki wangu mimi naamini muziki wangu utaenda kujiuza wenyewe tu. Kama ni kiki, mashabiki wenyewe wanaweza kuona ni kiki, kumbe mimi nafanya ndo maisha yangu ya kistar ameshakuwa ya.
Okay, sawa, lakini hapo hapo bwana, sasa hivi underground wapo wengi sana, lakini wamekuwa kwenye chat na wewe unakuja generation yako ukiitazama ni kwamba vile unakwenda kuingia kwenye competition ya kina Ibra, competition ya kina, I mean, ya kina Mac Voice, ya kina Lord Music ambao tayari pia wameshaingia katika hit song kadhaa ambao wameshafanya. Vipi? Washikaji ulisha labda kubageni nao, ulishaweka nao karibu, labda kuwasiliana nao hivi, mwanangu, mimi mwanangu na idea 1 2 3 tufanye hiki na hiki?
Yeah, kwa mfano Ibra ni ndugu yangu, rafiki yangu, mara nyingi nakutana naye na ananishauri, tunashauriana vitu vingi. New generation wote unawafahamu wewe, mimi naongea nao vizuri. Naongea nao vizuri na sisi tupo tofauti kidogo. Sisi tumekuwa tukisapotiana sana. Yeah.
Okay, hapo hapo nataka kugusia.
Kuna lebo tatu hapa kibongobongo, kuna King, kuna Konde, kuna WCB, au sio? Ni moja ya lebo ambazo zinafanya poa na zimekuwa zikitangaza pia muziki wetu kufika mbali, au sio? Kwako ulishawahi kuvutiwa na lebo gani ambayo I wish kwamba siku moja nikae na lebo fulani na natamani kuna kitu fulani hivi, ukiachana kwamba sasa hivi kitu pia ambacho na expect kwako ni kutoka katika lebo ambayo leo inakwenda kukutambulisha, lakini pia kila mtu yuko na passion yake, lakini pia kila mtu yuko na version yake, kuna hatua fulani anapiga kwenye industry.
Yeah, mi bado niko na still hapa kwenye bango kubwa Dream Cash for Life. Naridhika sana nikiwa hapa na ni lebo ambao nilikuwa natamani kufanya nao kazi na wao wanatamani kufanya kazi na mimi. Mara nyingi mimi napenda kufanya kazi na watu ambao wananihitaji. Yes, lebo ambayo mimi nitahitaji siamini kama inaweza kunifanyia vitu vizuri, lakini lebo ambayo yenyewe inaweza kunihitaji mimi ndio lebo ambayo nahisi inaweza kufanya vitu vikubwa. So Dreamcash walinihitaji mimi na mimi nawahitaji wao. So naendelea kubaki kwa Dreamcash.
Lony Bway lakini pia ni msanii na tunatambua kama wasanii ni kioo cha jamii, au sio?
Yeah.
I mean, tuna watu ambao wakiwatazama waga wanajifunza kutoka kwenu.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii bwana, kuna mambo fulani fulani waga wanafanya. Mfano hapa nyuma kidogo tuliona Konde ni moja ya wasanii ambao walililia sana.
Malizia.
Okay, walililia penzi sana kwa Kajala kurudi, lakini alifikia mpaka hatua ya kuvaa sketi. Wewe ulichukuliaje ile?
Bigi ni mtu mwenye akili na kila anachokifanya anakuwa na mipango nacho. Naamini yule afanye kitu tu anakurupuka, anakuwa na plani tayari na nadhani tunaweza tukamuelewa mbele. Mimi kama msanii namuelewa.
Unamuelewa?
Yeah.
Wewe nadhani ilikuwa ni wakati sahihi kwa sababu ukiangalia generation ambayo iko nyuma yenu ikitazama, mbona Harmonize kavaa sketi na kuaje hii?
Ni Harmonize ameshapitia level ambayo mimi nimepitia na saizi yuko mkubwa. Kwa hiyo naamini anajua anachokifanya. Yaani naamini anajua anachokifanya na ni kawaida tu. Unajua mtu anatakiwa kufanya kitu ambacho wewe unaona kitakuwa kina manufaa kwako. Kwa hiyo kile anachokifanya Bigi, yeye kina manufaa kwake, ndio maana anaendelea kukifanya kwa sababu Bigi ana timu kubwa yule, ana washauri, ana management, ana watu wengi wanaomzunguka mpaka wanampa go ahead ya kufanya. Mimi siwezi kupinga mimi ni nani. Siwezi
Lony Bway, kuna story ambayo inasemekana kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava bila msanii kupushiwa na msanii wa Bongo Movie Tanzania haendi.
Yeah.
Wasanii wengi naona wanazungumzia hiyo. Sasa Bongo Movie huwa
Yeah.
wanaongelea sana hilo kwamba bila sisi msanii wa Bongo Flava
Yeah.
Hawezi kwenda.
hawezi kwenda. Mimi nataka kuzungumza kwa upande wako.
Yeah.
Vipi, je, kufikiria kutafuta mama mmoja wa Bongo Movie kuishi naye ili mradi na wewe mambo yako yaende, kwa sababu ukizingatia wasanii wakubwa ambao tunawatazama sasa hivi ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava wamepita.
Kutoka Bongo Movie mambo yaende.
Yeah.
Wamepita kina Wema Sepetu, wamepita kina Jokate, wamepita kina nani, hata leo tunamuona Harmonize yupo na
Yeah.
Jala.
msanii wa Bongo Movie. Kwa upande wako, je, kufikiria kutafuta chaka lako, hata mshikaji wako Kusa naye pia yupo
Ndio.
Yeah.
mama wa Bongo Movie. Kwa upande wako, je, kufikiria kutafuta chaka lako nawe ujiweke ili mradi kuhakikisha watu wanaenda sawa kama sio ambazo zinasemekana?
Mambo yanaenda.
Kwanza unajua hiyo Bongo Movie wana haki ya kusema hivyo kwa sababu ukiangalia ni kweli wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sasa hizi na ni wakubwa wamepita huko. Lakini sisi ni new generation, tunakuja na kila kitu chetu kipya. Kwa hiyo subiri hata miaka miwili tupe sisi uone kama kuna Bongo Movie yoyote atatunyanyua.
Yes.
Kwa hiyo sisi naamini miziki yetu ndio itatupeleka.
Lakini kwa upande wako wewe, ushakufikiria naye kuwa na jimama kutoka Bongo Movie?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini sasa? Maana tumeona hata Ibra katikati pale naye alichukua mtu ambaye amemzidi kidogo.
Ya, sasa kuhusu mapenzi ni sijui nitampenda nani yani. Ya, sijui nitampenda nani, lakini kama ikitokea nimempenda mtu wa Bongo Movie, ya, siwezi kuwa naye, kushindwa kuwa naye kwa sababu wasanii watu wanasaidiwa na Bongo Movie nao.
Sawa, lakini tunatambua wana Lony Bway vitu ambavyo vipingiki. Unapokuwa unakuwa kuna mtu anakuvutia. Kwa upande wa Bongo Movie ni mwanadada gani ambaye alikuwa anakuvutia? I wish ulikuwa unatamani siku moja kukutana naye hata kupiga naye story karibu.
Wengi tu kina Wema, kina Wolper, kina Uwoya, kina nani, hao wote dada zangu wanafanya vizuri na walikuwa wananivutia sana.
Na unawishi hata siku moja uwe nao karibu. Hebu tuambie kwanza mwanangu, maandalizi ya EP ya mashine tatu mpaka sasa hivi yapoje na kwa nini uliita mashine tatu?
Ya, namshukuru Mungu mpaka tumefika hapa, haikuwa rahisi lakini namshukuru Mungu tumefanikisha. Na niwapongeze watu wote ambao wako nyuma ya hili, nashukuru sana. Na kwa sababu gani niliita mashine tatu? Mashine tatu ni soko ambalo liko Iringa. Na imetokea mimi nilikuwa nikiaso hapo nikiuza mitumba na nini. Kwa hiyo sikutamani hiyo memory iondoke kwenye kichwa changu. That's why nikaamua EP yangu niite mashine tatu. But for another reason, ngoma zangu ambazo nimeziweka kwenye EP ziko tatu na ni mashine.
Zote ni mashine.
So yes, ni mashine tatu.
Sawa, labda kuna msanii yote ambaye tayari umeshamshirikisha katika hizo mashine tatu ambazo watu wanatamani kuzisikia kutoka kwako siku ya leo.
Yeah, nilitamani nijiintroduce mimi kwanza kwa sababu mimi naamini ni msanii mpya ambaye anaanza kutafuta nafasi, kwa hiyo nilitaka nijiintroduce kwenye game. Kwa hiyo nilitamani niwe peke yangu, lakini collab ninazo ziko ndani, ikifika muda wa kuziachia tutaachia. Lakini mashine tatu EP ni kwa ajili ya Lony Bway Kwa hiyo watu waendelee wategemee kunisikiliza mimi. Yeah.
Okay, sawa. Lony Bway, kwa maana hizi unakwenda kuanza na EP, ni maana ni EP yako ya kwanza pia.
Yeah, hii ni EP yangu ya kwanza na ni kitu kikubwa sana na yani niko so excited, yeah.
Okay, sawa, lakini pia ndio ngoma zako za kwanza kuachia ama before ulishawahi kufanya muziki?
Yeah, nishafanya mziki nikiwa sina lebo mpaka nikapata lebo, nikafanya tena ngoma kadhaa kama tatu. Mpaka sasa hivi nimefikia hatua ya kutoa EP. Naona ni muda sahihi kabisa wa kufanya EP na naamini watu wataipokea vizuri.
Sawa, lakini bana industry sasa hivi imekuwa na mambo mengi sana. Industry kila kukicha mambo ni mengi, lakini pia moja ya kitu ambacho nataka nitugusie ni baadaye kuchange jina kurudi kwa Lony Bway.
Yeah.
Kipi ambacho kimepelekea mpaka kubadilisha jina? Umeona kukaa kitofauti kabisa kwa sababu jina lilikuwa linafanana na Lord Music hivi au?
Yeah, hiyo ndo sababu kubwa kabisa kwa sababu mimi naamini muziki ni biashara, kwa hiyo sitaki kuichanganya biashara yangu na biashara ya mtu mwingine yoyote. Na mimi ni msanii mdogo ambaye naanza kukua, kwa hiyo nimeamua ni change mapema ili isije kuwa shida. Yeah.
Okay, sawa, lakini pia chengine nataka kugusia hapo hapo. Kwa wakati majina yanafanana, kuna shida yoyote ambayo ulikuwa unakutana nayo adhifu katika kazi ya muziki?
Yeah, walikuwa wanachanganya, unaweza kukuta show ni ya mtu mwingine, show ni ya mtu mwingine wanaweka jina langu, unakuta cover ni ya mtu mwingine wanaweka jina langu. Watu walikuwa wanachanganyikiwa, mashabiki sometime wanatuma clip ambayo wanaimba nyimbo yangu alafu wanamtagi msanii mwingine au wanaimba nyimbo ya msanii mwingine wananitagi mimi. Kwa hiyo niliona kabisa kuna mkanganyiko huo. That's why nikaamua nibadilishe.
Okay, sawa, lakini pia hapo hapo chengine ambacho nataka kugusia, industry sasa hivi ina mambo mengi sana. Industry na wasanii wengi sana wachanga. Tumeona akina Mark Voice kutoka Next Level amekuja, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa mengi.
Yes.
Tumeona, je, vipi hizi changamoto ambazo unaziona? Uko tayari kukutana na changamoto ambazo utakutana nao licha kwamba tayari umeingia kwenye lebo na leo unakwenda kutambulishwa na EP yako ya kwanza unakwenda kutoa?
Ya mzee, kwenye hii vita nimeshaingia na nimeshavaa gwanda. Kwa hiyo chochote ambacho naenda kukutana nacho niko tayari kupigana nacho, mradi tu nifikishe ndoto zangu.